Mambo matatu ambayo yako katika sura ya 22 ya kitabu cha Luka. Kuna mambo matatu yanayoelekea kwenye Pasaka.
Yes.
Yanaelekea kwenye Pasaka. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, tutaangalia usaliti wa Yuda. Mtazame jirani yako, pengine kuna msaliti hapa. Jambo la pili tutakaloliangalia, tutaona unyenyekevu wa mwanaume aliyebeba mtungi wa maji ambaye Yesu aliagiza Pasaka ikaliwe nyumbani kwake. Na jambo la tatu, tutaangalia kitendo cha Yesu cha kukesha wakati anakabiliwa na msalaba mbele yake. Haya mambo yote yako kwenye sura ya 22. Fungua Luka sura ya 22, tunaanza mstari kuanzia tu mstari wa kwanza na kuendelea, lakini ile habari ya Yuda iko mstari wa 3. Wanatafuta amsaliti wakati watu hawapo. Hebu tusome mstari wa 21 na wa 22. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Wakati yule wanakula ile meza ya Bwana, shirika mtakatifu, wakielekea kwenye Pasaka, Yesu anasema mkono wa msaliti uko hapa. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti, ole wake. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwake atakayetenda jambo hilo? Ni nani? Ni nani? Anaweza kawepo msaliti hapa, tukaulizana kila mmoja, hivi ni nani? Hivi ni nani? Hebu muulize wa pembeni na wa nyuma, hivi ni wewe labda msaliti? Bwana, una chembe chembe ya usaliti ndani yako. Anasema sio mimi. Sio mimi. Yuda naye anasema mimi sio msaliti. Sio, mimi sio. Hebu tusome mstari wa 47. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yuda akakaribia pale, akakaribia, alafu Yesu akamwambia, wewe, mimi najua janja yako wewe. Unanisaliti kwa kunibusu. Maana yake nini hayo maneno? Kwa nini Yuda? Nimesema tunaangalia usaliti wa Yuda. Yuda alimsaliti. Yuda alikuwa kati ya wanafunzi. Yuda alikuwa miongoni. Yuda alikuwa ni kama kiongozi. Yuda alikuwa mshirika tungesema. Kama ni hapo Overcomers tungesema alikuwa mmojawapo kati ya washirika wa Overcomers. Mmojawapo kati ya watendakazi. Yuda. Lakini Yesu ameshasema mapema, anasema ole wake. Na tukiendelea kusoma utaona baada ya ule usaliti baadaye alienda kujinyonga. Lakini ule mstari wa 3 umesema hivi, shetani akamwingia Yuda. Shetani akamwingia Yuda. Kumbe nyuma ya usaliti kuna shetani. Kumbe kuna roho ya usaliti. Muda sio mrefu tunaenda kukemea roho ya usaliti. Ndio mahubiri yenyewe ya leo hapa. Oh, haleluya, haleluya. Na usifikiri kwamba tutakuwa tunamkemea Yuda yule kule. Tutakuwa tunakemea roho ya usaliti ambayo inaweza ikawepo leo hapa hapa. Usije ukafurahi, tunamkemea Yuda. Sio Yuda yule kule. Yuda anaweza ukawa umekaa naye jirani pale. Ni roho ya usaliti ikamwingia Yuda. Shetani akamwingia Yuda.
Leo hii kuna usaliti mwingi makanisani. Tunaenda kuomba. Simama kwanza, simama wakati namalizia haya maneno haya. Ndio ibada yenyewe. Tunaenda kuikemea roho ya usaliti. Kuna usaliti mwingi. Acha nifafanue kabla hatujaingia kwenye maombi. Kwenye makanisa kuna usaliti. Kwenye madhehebu kuna usaliti. Leo kuna usaliti pia. Kwenye siasa ndio siombe. Wanasalitiana kila leo. Usaliti ni roho ya shetani ikamwingia. Kabla haijamwingia alikuwa hana ule usaliti. Kwa hiyo mtu anaweza kaingiliwa na roho ya shetani akaanza kuwa msaliti. Watu wanawasaliti hata wachungaji wao. Watu wanasaliti kwenye ndoa. Hapo kwenye ndoa sasa ningefafanua hapo. Watu wanasalitiana kwenye ndoa. Watu wanasalitiana kwenye uchumba pia. Na kupenda kama pipi. Acha tege mgongo. Wanaita mchepuko. Usaliti kwenye ndoa, usaliti kwenye uchumba, usaliti makanisani, usaliti kwa wachungaji wao. Akiwepo hapa, hey, huyu Boazi, hey, anahubiri vizuri, hey, yuko hey. Acha atege mgongo pale akutane na watu wengine wanaoongea. Mimi nilikuwepo pale Overcomers pale. Pale kuna shetani pale madhabahuni pale. Pale Boazi alipokuwa anaonyesha vile vidole kulikuwa na kipete fulani kiko pale. Anaongea umbea tu, ndio usaliti wenyewe. Yuda unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Kubusu manake ni kuonyesha kama unampenda, ni kuonyesha kama wewe mko pamoja, ni kuonyesha mimi hili kanisa nalipenda sana. Overcomers, na wiki iliyopita nilienda na wiki hii nakwenda. Pale Overcomers nasikilizaga hata ile redio ile naisikiliza. Sawa, unaisikiliza. Lakini kusikiliza, mbona maneno mengine huwa yanakutoka ni ya usaliti. Pale pesa tu pale. Pale hakuna kitu pale. Nani anapata picha ya usaliti? Usimwangalie Yuda, usaliti ni roho. Mtu anaweza kawepo hapa, anabusu, anasema Overcomers nzuri sana, naipenda Overcomers. Ile ndio na Boazi, huduma nzuri sana. Lakini ndani yake kuna usaliti. Akipata ka nafasi ka kuchonga mdomo. Yuda alipopata nafasi kidogo tu akasema hapa hapa mtanipa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 20,000. Ndogo sana, ongeza kidogo. Ongeza. Mimi nitakwenda pale afu nitakubusu. Maana yule huwa anajibadilisha badilisha. Nataka upanue mawazo. Tunaenda kukemea roho ya usaliti makanisani, roho ya usaliti kwenye ndoa, roho ya usaliti kwenye uchumba, roho ya usaliti hata kwenye siasa. Hawa wanasiasa tuwasaidie hawa, wanasalitiana, wanagombana, wanahitaji msaada, wanahitaji kwa sababu usaliti unaongezeka. Hii ni roho ya usaliti. Hebu anza sasa, anza kila mmoja anza kukemea, kemea roho ya usaliti kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya usaliti, roho ya Yuda, roho ya kusaliti, roho ya usaliti, roho ya kusaliti. Ni msaliti, unajifanya unapenda na kumbe ni usaliti. Usaliti, unabusu na kumbe lile busu limeficha usaliti ndani yake. Usaliti, kemea roho ya usaliti, kemea roho ya usaliti, kemea, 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 piga, piga, bomoa roho ya usaliti, usaliti kwa jina la Yesu, kemea. Kemea roho ya usaliti, kemea roho ya usaliti, kemea, funga roho ya usaliti, roho ya Roho ya usaliti, usaliti, usaliti kwa jina la Yesu. Roho ya usaliti, roho ya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,